Lokruok.
Wakati mgumu maishani mwa Yesu Kristo,
Seche misekale matek e nyim Ruoth Jehova Nyasaye,
alikuwa anajiandalia kifo chake,
ne onenoga tho mare,
alikuwa anajiandalia kusulubiwa,
nonenoga gur mare,
ikamlazimu aende kuomba
bochune nati odhi olam
ili mapenzi ya Mungu yatendeke.
ni mondo ber mar Nyasaye onyisre.
Kwake yeye alikuwa anatamani aendelee na huduma.
Kuome neno gomba mondo odhi nyime kod wach Nyasaye.
Kwake yeye alikuwa anataka akomae kimwili kwanza.
Kuome neno dwaga nati obedie mzee,
Hivyo sasa alikuwa ameenda kusihi Mungu
eka odhi ne bonyisre Nyasaye.
mapenzi ya Mungu yatendeke.
Nodwaro mar Nyasaye otimre.
Alipokwea mlima, alichukua Petro na Yohana, Yakobo.
Kane ochopo e polo, neno kawo Petro, Yohana gi Jakobo.
Hao watatu walikuwa wanafunzi wa imani.
Jogo ne gin jolupne man gi yie.
Kalazimu Yesu apande nao, maana hawezi enda na mtu mwenye si wa imani.
To Yesu neno idho kodgi wi got. Kech dak odhi kodgi al maonge yie.
Alipofika kwa maombi, jambo la kawaida, alikuwa anajitenga na wanafunzi.
Kane ochopo e lamo, wach manyisre, neno pogre kod jolupne.
Wanafunzi wanabaki peke yao na yeye anasonga hatua.
Lupne dong' kendgi, en osudo mabor matin.
Aliposonga, kitu cha ajabu kikatendeka.
Kane osesudo, gima lich notimre.
Musa na Eliya wakashuka kuzungumza naye.
Musa kod Eliya neno lor piny mondo gilos kode.
Nataka nikwambie chenye Musa na Eliya
Adwa nang'isi gima Musa kod Elija neno biro nyiso Yesu.
walikuja kuambia Yesu. Nataka nikwambie chenye Musa na Eliya alikuja kuambia Yesu.
Adwa nang'isi gima Musa kod Eliya nobiro mondo onyis Yesu.
Nataka nikwambie chenye Musa na Eliya alikuja kuambia Yesu.
Adwa nabi ang'isi gima Musa kod Elija nobiro mondo onyis Yesu.
Nataka nikwambie chenye Musa na Eliya alikuja kuambia Yesu.
Adwa nabi ang'isi gima Musa kod Elija nobiro mondo onyis Yesu.
Mara nyingi tumeanza safari na hatujasemezwa na mbingu.
Ndalo mang'eny wachako wuoth to pod pok owach kod polo.
Niliwaambia jana tarehe 28
Nyawachonu nyoro tarik 28 dwe mar abiriyo
mwezi wa 7 mwaka wa 2012
higa mar 2012
nilimwona Bwana nyumbani mwangu saa 9 mchana, saa yenye tulikuwa kwa maombi.
naneno Yesu ei dalana saa 9 modiochieng', sama ne wantie e lamo, chok mane wan go
Watu tuliokuwa nao hawakujua chenye kinafanyika, walishangaa niko kwa magoti
nokong'eyo gima ne timre. Ne gibuok nani wi chonga matin, gineno to kanindo piny kaywak e nyim Ruoth.
kidogo, wakaona nimelala chini nikilia mbele za Bwana. Nilimwona Mwokozi.
Naneno Nyasaye, nandego chir kawacho ni ka Yesu ngima, neno chol kuoma, kata kuom be nonyalo lorie.
Nina ujasiri kukwambia kwamba Yesu yu hai, alishuka kwangu, hata kwako anaweza shuka. Ndio maana mimi si mchungaji kama wengine, maana nilimuona Bwana.
Emomiyo inena ka an jakwath ka jomoko, nikech ahero Yesu.
Siogopi mguu wako uliooza,
Ok aluoro jatendi mochayono, nikech nitie teko manomiya.
maana kuna ushauri alinipa. Siogopi uvimbe yenye uko nayo, maana kuna siri aliniambia.
Ok aluor chiemo mintie kodono, nikech nitie siri manomiya.
Siogopi kifafa yenye uko nayo, maana kuna siri aliniambia.
Ok aluor tuo mintie kodono, nikech nitie siri manomiya.
Nilipomwona Bwana sijabaki vile nilikuwa, nilibadilika, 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 nilibadilika.
Eka neno Ruoth, ok anadong' kaka antie. Nena lokra, alokora, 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 alokora.
Ukimwona Bwana hautabaki bure, hautabaki kawaida.
Kineno Yesu, ok anidong' kamano, kanidong' kakino.
Ni sawasawa na kumwona rafiki yako kama amekufa,
Ber kineno osiepni kotho,
inalingana na hiyo.
luwre kod mano.
Ukiona mtu mwenye ulikuwa naye asubuhi amekufa, unaanza kufikiria na wewe utakufa lini, na unasema hutaki kama hiyo.
Kineno ng'at manitie kod okinyi kotho, tichako paro kaka in tibiro tho karang'o. Iwacho ni kidwa kamano, chako bet kod thagruok.
Unaanza kuwa na wasiwasi. Ukiangalia marehemu hautabaki bure.
Kirango ng'ama othono, ok anidong' kamano.
Kama ulikuwa malaya, unasema nimeacha.
Kane in malaya, iwacho naweyo.
Kama amekufa kwa wizi, unasema nimeacha wizi.
Kane in ng'at ma kwalo, iwacho ni iweyo kuo.
Hivyo pia ukimwona Bwana hautabaki bure, utabadilika, utabadilika, utabadilika.
Kamano, kineno Yesu, ok anidong' kamano. Kanidong' kamano, kanidong' kamano, kanidong' kamano.
Nilibadilika, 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 nilibadilika.
Ibiro dok. Alokora, alokora, alokora.
Nilikuwa natamani kufanya kazi ya Mungu.
Nena gomboga tiyo tich Nyasaye.
Nilikuwa nafuata formula ya watu walionitangulia.
Nena luwoga family mar jok mong'eya.
Nilikuwa ninaenda vile walikuwa wanaenda.
Nadhiga kaka nene gidhiga.
Lakini nilipomwona Mwokozi, hakika nilibadilika.
To kane aneno Nyasaye, adiera nena alokora.
Mimi sijui kuomba, yeye ndiye ananiombea.
An akia lemo, en ema olemona.
Mimi sijui kuhubiri, yeye ndiye ananifunulia.
An akia yalo, en ema opuonja.
Ukimwona Yesu hautabaki bure.
Kineno Yesu, ok anidong' kamano.
Wengine wanafikiria alipokufa aliisha, wanajua tu atakuja siku
Moko paro kanotho, nenorumo. Ong'eyo ang'eya
Mvua inanyesha ndani, lakini kitu cha ajabu, kamera, simu, makaa hazikunyeshewa, lakini bagi ilinyeshewa.
Ochwega iye. To gima lich. Kamera. Simu. Kaa. Ok ochwende. To gik moko ochwe.
Huyo ni Yesu, alikinga, alifunika.
Mano Yesu. Umo.
Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu, huyo ni Yesu.
Mano Yesu. Mano Yesu. Mano Yesu. Mano Yesu. Mano Yesu.
Yuko hai.
Hekima.
Yesu anaweza shuka kwako.
Yesu nyalo lor ka.
Yesu anaweza shuka kwa boma lako.
Yesu nyalo lor e dalani.
Yesu anaweza shuka kwa mtoto wako.
Yesu nyalo lor kuom nyathini.
Unganika na yeye.
Riwri kode.
Je, unajua alifufuka?
Bende ing'e ni nochier?
Wamefunga milango.
Oyaw dhoudi.
Wamekwambia usiende kanisani.
Nyisi ni kik idhi e kanisa.
Yesu ataingia hapo penye uko, hata hapo penye umekaa.
Yesu biro donjo kanyo kama intie. Kumipet.
Ninamsihi atembee alivyoniambia.
Awacho. Owuoth kaka nonyisa.
Atatembea kwa ishara ya msalaba.
Obiro wuotho kokalo kuom msalaba.
Atatokea huko kwa barabara, atafika kwa madhabahu, atarudi juu, atatokea huku chini na atakuja hivi.
Obiro wuok e ndara kacha. Obiro chopo ewi altar. Obiro dok malo. Obiro wuok piny ka. Obiro biro kama.
Itakuwa mara mbili peke yake.
Obiro bet diriyo kende.
Na hapo vifafa watapona, na hapo wendawazimu watapona, na hapo maskini watafunguliwa, na hapo tabu zitaisha, na hapo, na hapo leo hii.
To kanyo to obiro chango. Kanyo obiro chango. Kanyo maskini biro yawo. Kanyo rumo. Kanyo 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 kawuono.
Ngoja utaona,
Rit ibiro neno.
ngoja utaona, ngoja utaona, ngoja utaona, ngoja utaona.
Rit ibiro neno. Rit ibiro neno. Rit ibiro neno. Rit ibiro neno.
Yesu alipoenda kuomba
Yesu kane odhi lemo,
hakujua cha kuomba.
nokong'eyo nolemo nade.
Kiangalia nasema, Baba nitolee kikombe hiki.
Kinene to wacho nati, Baba golna kikombeni.
Baba, itafanywa na nani?
Baba ibiro time kod ng'a?
Baba, itaanza saa ngapi?
Baba biro chakre sa adi?
Mungu, nisitaki nikuwe peke yangu, aje niende na wanafunzi.
Nyasaye kadwa nabed kenda wadhi kod jopuonjre.
Wasaidie wasilale, wanisaidie kuomba.
Gikonya kik anind, gikonya lemo.
Hiyo ndio ilikuwa maombi ya Yesu.
Ne nitie lemo mar Yesu.
Lakini mapenzi ya baba yake ni makuu kushinda nia yake.
To ber mar wuon-gi duong' mohingo parone.
Na saa ikafika, akaambia Musa, enda kwa mwanangu.
Sane nochopo. Owacho ni Musa, dhi kuom nyathina.
Akaambia Eliya, enda kwa mwanangu, enda umpe siri, enda umpe siri, enda umpe siri, enda umpe siri.
Onyis Eliya, dhi kuom nyathina. Iombe. Dhi mondo ilembe. Dhi mondo imiye sirbe. Amen.
Vita vyenye uko navyo, kuna wenzako waliwahi pigwa.
Lweny ma in go. Tie joweteni mane osego.
Saidia huyo, nimewaambia mtaona vita yenye uko nayo, kuna wenzako walipitia.
Kony mano. Awacho ni ubiro neno. Lweny ma intiego. Joma bochopo.
Shida yenye uko nayo, kuna watu wamepitia.
Joma intie godo.
Wewe si wa kwanza kufiwa, wewe si wa kwanza kufiwa, wewe si wa kwanza kuteseka.
Osechopo. Yesu manotho. Yesu manotho. Yesu manotho.
Yesu alipojitayarisha kaja kufunguliwa, wakamtumia Eliya na Musa, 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 Eliya.
Yesu. Kane oseikre. Oseikre. Notimre. Eliya kod Musa. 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 Eliya na Musa.
Chenye Musa alikuwa nacho ni cha siri,
Gima Musa ne nitie godo ne nitie gi teko.
chenye Eliya alikuwa nacho ni cha siri.
Gima Eliya ne en go ne en gi teko.
Kwa Mungu usijinyonge.
Tich Nyasaye kik chunyi tho.
Nyuma ya vita vyako kuna mapenzi ya Mungu.
Bang' lweny nitie ber mar Nyasaye.
Baada ya shida yako kuna nia ya Mungu.
Bang' lweny nitie ber mar Nyasaye.
Boma lenu limekataliwa, kuna nia ya Mungu.
Sani ka ji biro dagi, nitie pango ma Yesu.
Wewe ni mgonjwa, kuna wazo la Mungu.
Ituo. Nitie dwaro mar Nyasaye.
Unasumbukana, kuna wazo la Mungu.
Ithagri. Nitie dwaro mar Nyasaye.
Unahangaika, kuna wazo la Mungu.
Ithagri. Nitie dwaro mar Nyasaye.
Usijiue, usikimbie kwenu, usikimbie, usikimbie, kuna nia ya Mungu.
Kik inegri. Kik iring koni. Kik iring. Kik iring. Nitie dwaro mar Nyasaye.
Kunao waliopitia,
Ko mano jok mane okale.
kunao waliopigwa kama wewe, kunao waliofiwa kama wewe, kuna wenye boma zao zilimalizwa kama yako, kuna wenye walifutwa kazi kama wewe.
Nitie joma neno go kaka in. Nitie joma neno tho kaka in. Nitie joma dalagi notiek kaka in. Nitie joma neno riemb tich kaka in.
Lakini leo mbingu zimefunguka.
Kawuono polo oyawre.
Jinsi Mungu alituma Musa na Eliya, pia ametuma msaada wake.
Kaka Musa neno tiyo kamano. Nitie dwokone mare.
Aliambia Musa, enda uongee na Yesu, ni mwanangu, enda uongee na yeye, enda uongee na yeye.
Owacho ni Musa, dhi mondo ilos kod Yesu. En jatichna. Dhi ilos kode. Dhi ilos kode.
Kwa tabu yako unahitaji kuzungumziwa.
Kamari no bende dwaro mondo olos kodo.
Wewe ni mfalme, lakini unakaa kama chokora.
In mfalme. To ibed kaka chokora.
Unahitaji tu kuzungumziwa.
Dwaro mondo olos kodi.
Yesu, kwa hatari iliyokuwa Alihitaji kuzungumziwa, alihitaji kuzungumziwa, na si na mwanadamu wa kawaida, bali na mashujaa walioshinda, waliojua uchungu wa msalaba, walioshinda, walio na uguzi wa mbinguni.
Yesu Kuom mani kuome. Odwaro mondo olos kode. Odwaro mondo olos kode. To ka ok en dhano adhana. En gi joneno. Mane noloyo. Mane ong'eyo lit mar msalaba. Mane oloyo. Anitie kod kuche mag polo.
Mmoja ni Musa, mwingine ni Eliya.
Achiel en Musa. Achiel en Eliya.
Mmoja ni Musa, mwingine ni Eliya.
En Musa. Eliya.
Wakatumwa wazungumze, waongee, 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 waongee.
Kristo. Giloso. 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 Giloso.
Musa alimwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu.
Musa nowachone niya, Yesu, in jatich Ruoth.
Wewe ndio ile fimbo yenye nilikuwa nayo ikiwa nyoka.
In luth mantie kodo mane lokre ga thuol cha.
Wewe ndio nilipiga kwa maji ikawa barabara.
In ema ne nagoyi pi buyo oyawre.
Yesu, uliona vile Farao alikuwa mgumu.
Yesu ne nineno ka Farao wiye ne tek.
Yesu, uliona vile Jethro alinifanya.
Yesu nineno ka Jethro ne notima.
Yesu, uliona vile akina Haruni walinifanya.
Yesu nineno ka Harun ne gitima.
Yesu, uliona vile nilihangaika.
Yesu nineno ka nathagra.
Yesu, vile nilipanda kwa mlima kuja kuleta agano.
Yesu kane naidho got kakelo wach.
Uliona vile Waisraeli waliacha agano wakaanza kuinamia ng'ombe.
Nineno ka Jo-Israel nowe wach giluongre ne Yesu dong nineno?
Yesu, uliona? Walikuwa wanaongea.
Ne gilosoga.
Walikuwa wanaongea ili kumtia moyo.
Ne gilosoga. Mondo omedgi mago majaribu.
Majaribu ulio ndani, unahitaji mtu aliyepitia akwambie ili utiwe nguvu.
Idwaro ng'ama losoni. Awachoni. Mondo imi teko.
Leo hii experience kupitia shida yenye uko ndani, kuna wazo la Mungu, kuna wazo la Mungu, kuna wazo la Mungu, kuna wazo la Mungu.
Kawuono. Awachono. Kokalo kuom ma in go. Nitie paro paro mar Nyasaye. Nitie paro mar Nyasaye. Nitie paro mar Nyasaye.
Mapenzi ya Yesu yatendeke.
Hera mar Yesu. Oti.
Eliya akamwambia
Eliya nowachone niya, Yesu,
Yesu, si wewe uliona njaa iliniuma, nililala kando ya mto, kunguru ilikuwa inanilisha.
dong nineno kech nokaya, nene anindo e bar e tok aora, nene gik moko ema norita.
Yesu, wewe unajua tu nilienda kwa mama Sarepta, nilikaa huko kama mjinga.
Yesu dong in ing'eyo, nadhi kuom mama Sarepta, nabet kuro ka mjinga.
Yesu, unajua.
Yesu dong ing'eyo, Yesu dong ing'eyo, Jezebel ne donega.
Yesu, unajua Jezebeli angeniua wakati nilichinja manabii zake, alitafuta kuniua.
Seche mane natieko jolwenje, ne nodwaro mondo onega.
Yesu, unajua Mungu asingenichukua kwa gari la moto, ningeuawa.
Yesu dong ing'eyo, Nyasaye ne dak okawa, ne pe mach, ne donega.
Yesu, ungejua pia.
Yesu dong ing'eyo, Yesu dong intie kod teko, dong nimosri koda ka antie ich ka Elizabeth, to in ka in e mar Mariamu, an nodwoka ka an Yohana Yesu, Yesu dong ing'eyo, an Eliya dwoka mama Yohana.
Yesu, si uko na siri? Si ulisalimiana na mimi nikiwa kwa tumbo la Elizabeti, na wewe ukiwa kwa tumbo la Mariamu, mimi nilirudishwa kama Yohana Mbatizaji. Yesu, unajua mimi ni Eliya, lakini nilirudishwa kama Yohana. Yesu, unajua nilichinjwa wakati niliambia Roda asichukue mke wa ndugu yake.
Dong ing'eyo Yesu, dong ing'eyo nong'ada seche mane anyiso Roda osekawo en nong'ada.
Unajua nilichinjwa. Yesu, unajua usiogope, usiogope.
Yesu dong ing'eyo, Yesu kik uluor, kik uluor, Yesu, Yesu kik uluor, Yesu kik uluor, Yesu kik uluor, Yesu kik uluor, Yesu.
Yesu, usiogope. Yesu, usiogope. Yesu, usiogope. Yesu, usiogope. Yesu.
Jamani, Yesu ni Mungu.
Osiepena, Yesu en Nyasaye.
Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa na Mungu, na huyu neno alikuwa Mungu, na pasipo neno lolote alikufanyika.
Muma wacho ni chakruok ne nitie wach, to wach ne nitie kod Ruoth, to wachno ne en Nyasaye. Kokalo kuom wachno gimoro ne timore.
Kwa hivyo Yesu ni neno, ni Mungu.
Kuom mano Yesu en wach, en Nyasaye.
Kwa upande mwingine amekuja kwa mfano wa binadamu kusudi alete ile upendo, akusanye wewe mtu ambaye kwa nia yako tumekuwa na uadui kwa sababu shetani ameleta dhambi.
Kuom kamachielo, obiro kuom dhano mondo okel hera, mondo omaki in dhano ng'ama chakruok mare nitie kod wadui. Nikech jachien nokelo richo.
Kwa hivyo tunamwona Mungu kama adui kwa akili zetu.
Kuom mano waneno Yesu kaka dwe e iwa.
Sasa imembidi Mungu mwenyewe ashuke kwa mfano wa mwili wa mwanadamu, na maandiko yanasema amekaa kwetu, lakini hatukumjua.
Kuom mano nochuno Nyasaye okaw mfano mar chuny dhano. To Muma wacho obiro kuomwa to ok wang'eye.
Sasa Yesu yuko mlimani pamoja na Petro na Yohana, na mahali hapo kunatokea Musa, kunatokea na Eliya, wanakuja kumfariji.
Kuom mano Yesu nitie kodwa. In kod Yohana kod Mariamu kuma dichuo Musa owuok Eliya biro konyo.
Kwa sababu gani?
Nikech ang'o?
Huyu Yesu ni Mungu.
Yesu en Yesu.
Alikuwa na Musa, alitembea na Musa, lakini Musa ameleta ujumbe kuambia
Obiro gi Musa, Musa.
Nyasaye
ni Mungu wa uweza.
en Nyasaye man gi nyalo.
Na sasa nataka nikuambie mahali uko saizi Mungu yuko.
Kawuono adwa mondo awach ma entie sani, Nyasaye nitie.
Maana huyu Mungu ndio huyu Yesu tunayemzungumzia yuko hapa mahali uko.
Nikech Nyasaye en Yesu ni mwalose. En ka kuma en mantie kod nitie kodi.
Wewe ambao uko na hofu ya kufa, Yesu yuko karibu na wewe. Na wewe ambao umekata tamaa, Yesu karibu na wewe.
Ng'ama maonge paro, Yesu nitie kodi.
Wewe ambao umeisha, Yesu karibu na wewe.
Marumo, Yesu nitie kodi.
Yuko hapo karibu na wewe.
Nitie kanyo, nitie kanyo.
Maandiko yananiambia alipokufa aliwaambia, nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari.
Wacho niya, kaka notho, nowacho, nobed nyaka chieng'.
Yesu yupo.
Yesu nitie.
Maandiko yanasema walipomuua wanafunzi wakabaki wakihuzunika, wakisema habari ya Yesu.
Nowacho,
Yesu akatokea.
Yesu nowuok, owacho, neno kama.
Maandiko yanasema, Tomaso anasema, mimi sitaamini hadi nione makovu. Yesu akatokea.
Yesu nowuok.
Halo.
Hello.
Wawili wakitembea wanatoka shambani, wanasema jamani, huyu Yesu alikuwa rafiki, tulidhani atatuokoa, Wayahudi wamemuua.
Kagiwuotho kagiwuok e ndalo. Ni Yesu ni. Rafiki waro. Nonege.
Yesu akatokea akatembea na wao.
Yesu nowuok. Wuotho.
Najaribu kusema nini?
Otemo wacho ang'o?
Ninapoongea habari za Yesu, Yesu anashuka hapo.
Ka iwacho wach Nyasaye, nolok kanyo.
Na sasa ninapoongea habari zake, Yesu yuko hapa.
Kiwacho wach Nyasaye, Yesu nitie ka.
Kwa shida zako, kwa maisha yako, Yesu yuko hapa.
Kiwacho shida mari, seche, Yesu ka.
Anaona jinsi unasononeka, anaona jinsi unahangaika.
Neno kaka osepaki, oseweyi, oseweyi, chini oseweyi, oseweyi kama, isepogo nikech in mama, iseweyi, neno Yesu, isepaki, iseweyi, ne Yesu, kodi, kiwari.
Wamekutesa, wamekuacha, wamekutenga, maana wewe hauna. Wamekutenga maana kwenu maskini, wamekutenga maana wewe ni mama, wamekutenga maana wewe si mwanaume, wamekutenga maana hujazaa vijana, lakini Yesu yuko karibu nawe kukuokoa. Elisha
Elisha
ni nabii,
en janabii,
wako kwa hiyo laini, na maandiko yanasema Musa alishuka.
gintie lain mar nabii. To Muma to wacho Musa neno lor.
Musa anawakilisha nini?
Musa onyiso ang'o?
Anawakilisha mambo ya kibingu, kwamba hata hivyo aliona kifo, alikufa kwa mwili, malaika walimzika, lakini ako kwa ufalme wa Mungu.
Onyiso wach polo. Ni kata kamano neno tho. Neno tho kuom ringruok. Malaika neno ike. To entie e polo malo.
Ameleta ya ujumbe mwema kwamba hata ujapokufa katika mwili wako, ukimwamini Mungu kwa moyo wako utaingia kwa ufalme.
Neno kelo Muma no. Ng'at ma pok otho. Kuom chunye ni koyie kuom Yesu ei chunye donjo e polo malo.
Wanaweza kuambia mambo mengi, lakini jambo nakwambia, Musa amekuja kuwakilisha, hata ukifa utaona urithi wa Mungu wa milele.
Wacho wach mang'eny. Gik mawacho ni Musa notero Elisha. Wacho tho. Neno Mungu.
Haleluya!
Haleluya.
Wanaweza kuzungumzia mambo mengi, wanaweza kuambia nchi yepi.
Ginyalo wacho mang'eny kuom ginyalo wacho mang'eny kuomi.
Watu wengi wamefika mahali hadi wanaogopa.
Joma ng'eny ochopo kamoro to giluor.
Wanahubiri wa leo wanaona njia ya kupata watu ni kuwatisha wamna wafu, kuwatishia mtu amekufa.
Gin ochopo to teko mar ji buogo ji. Gibuogo ji tho.
Watu wanaogopa.
Ji oluor.
Usiogope mfu, maana hata wao watakufa.
Kik uluor tho. Ubed tho.
Usiogope kufa, maana katika kufa ni njia moja ya kufika mbinguni.
Luor tho. Nikech tho en yo mar chopo e polo.
Haleluya!
Haleluya.
Na Eliya naye anaakilisha utukufu wa Mungu katika kubadilishwa.
Eliya en onyiso duong' mar Nyasaye kuom lokruok.
Yeye alikuwa mwanadamu lakini hakufa.
En dhano to nokotho.
Mungu alimchukua na akaenda mbinguni.
Nyasaye neno kawe modhi kode e polo malo.
Anawakilisha utukufu wa Mungu katika kubadilishwa.
En onyiso duong' mar Nyasaye kuom lokruok.
Kwa hivyo kuna utukufu katika kubadilishwa.
Nitie lokruok kuom lokruok.
Kuna utukufu katika kubadilishwa.
Duong' kuom lokruok.
Ujapokufa leo utabadilishwa na kuvikwa mwili mpya na utaurithi ufalme wa Mungu.
Okolokolo Ibiro dhi polo malo.
Haleluya!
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 Yesu ni Bwana.
Yesu nyalo.
Yesu ni Bwana.
Yesu Baba.
Yeye ni Masihi. Yeye ni Mungu.
Baba. Nyasaye.
Hajapokufa anaishi milele.
Dwaro. Odak manyaka chieng'.
Eliya na Musa. Eliya na Musa. Kunywa, kunywa kwanza. Fanya, fanya. Eka, eka itoshe, eka itoshe, eka itoshe, eka itoshe, kunywa, kunywa. Eliya na Musa. Ukifanya mtihani wa form 4 na kutaka. Eliya na Musa
Eliya na Musa
walikuja kumtia moyo.
ne gibiro gi chunygi.
Mkono wa kuume
Lwetgi ma korachwich en polo.
mbinguni amekaa Musa na Eliya.
Obet Musa kod Elija.
Mkono wa kushoto mbinguni
Lwete ma korachwich en polo.
amekaa Danieli.
Obet Daniel.
Siku moja nitawafunulieni maono hayo.
Chieng' moro achiel abiro nyisou fwenyruokni.
Unahubiri, unatakana ujue kuhusu hiyo.
Iyalo dwaro mondo ing'e kowuok kuom mano.
Mbingu mkono wa kuume
Polo en lwetwa ma korachwich.
Musa na Eliya.
Musa kod Elija.
Mbinguni mkono wa kushoto
Polo en lwedo ma koracham en Danieli.
Danieli. Maana walikuwa manabii wa Mungu,
Nikech ne gin jonabi mar Nyasaye.
walikuwa wanawakilisha ujumbe na lazima utatimia.
Ne ginyisoga wach. To nyaka ne timre.
Leo hii nina neno moja.
Kawuono ni an gima achiel.
Walipoona Musa na Eliya.
Joma noneno Elisha.